Kupata Garden Infotainment, I always say make sure umesubscribe kwenye YouTube channel yetu Lokoma TV, lakini pia tufollow kwenye Instagram page yetu Lokoma_. Utakuwa umetisha sana na utakuwa wa kwanza kupata Golden Infotainment. We all know Zari the Boss Lady, yeah. Mwanadada ambaye ana trend worldwide kwenye vitu kibao ambavyo anavifanya. Yeah, ni mtu fulani maarufu ambaye anafanya mbanga zake zinaenda hivyo kinyamwezi, lakini pia tunamfahamu kama mtu ambaye ni mzazi mwenza wa Diamondplatnumz, right? Sasa Zari the Boss Lady, kipindi yuko na Diamondplatnumz, wakati ule alikuwa na party zake zile anaziita Zari All White Party. Ni party ambazo huwa ana join na ma celebrity wengine wa muziki, wa filamu na nini, wanaenda na have fun sehemu fulani hivyo. Inakuwa inafanyika kila muda ambao yeye mwenyewe ana plan, Tanzania, Kenya, Zanzibar, whatever. Sometime huwa anafanya hata kwenye yacht, zile yacht party and stuff. Kama unakuwa na kumbukumbu, juzi tu alivyokuja hapa Bongo Tanzania, wakati sakata la yeye na Diamondplatnumz pamoja na Fantana na trend, alikuja pia kwa ajili ya hiyo Zari All White Party ambayo ilifanyika hapa Dar es Salaam. So baada ya ile pale, this time around ilikuwa ni anaenda kufanya kule London. Huwa ana organize na mastaa wa Bongo na nje ya Bongo, waenda kufanya hiyo party. Ni kuenjoy, ku have fun na some performance. Sasa wakati hii round hii wakati ameenda kufanyika kule London, alimchukua GIGY Money, wamekuja kwa design kama marafiki hapa katikati, wanakubaliana na nini. So GIGY Money alichukuliwa na Zari the Boss kupelekwa kule Mambele kufanya hiyo party. Sasa ni kwamba mmoja ya watu ambao wameorganize the whole party, yani Zari ni part of the party, lakini kuna mtu ambaye yeye tuseme kama promoter ndo kwa akiorganize everything. Sasa usiku wa kuamkia leo ndio ilitakiwa hiyo show ifanyike kule London au hiyo party ifanyike kule London. Too bad for the game ni kwamba show au hiyo party haijafanyika kwa sababu Zari the Boss hajatokea kwenye show hiyo au kwenye party hiyo, na GIGY Money yeye amemind sana kwa sababu that's her dream kwenda kufanya performance London, lakini imagine ameenda mpaka London lakini hajafanya performance kwa sababu alikuwa akisubiriwa ni Zari. So baada ya Zari kushindwa kutokea kwenye stage au kwenye party hiyo, kila kitu kikawa kimevurugika. Sasa GIGY Money kama mnavyomjua amemind sana na anajaribu kumchana Zari the Boss kwa sababu inaonekana Zari aliplan tu kutokwenda. GIGY anasema pesa Zari alipewa, lakini ni kwamba Zari aliplan kutokwenda, that's why hajaonekana kwenye hiyo performance. Na GIGY design kama ndoto zake zimekuwa hazijatimia. Ameenda kweli London lakini design haja perform. Huyu hapa GIGY Money.
Sikiza nikwambieni. Unaweza ukasikia ile hali kwamba hey, I'm going to London jamani, bwana ningebaki zangu Tandale nikakutana na Masale nikala miguu ya kuku. But the experience here is bad. Very very bad. Unajua naamini kila mtu ana expectation yake kichwani, lakini nataka niwaambie kitu. Show imejaa watu wengi sana. Yaani wengi sana. Unajua kuna kula za kichwa, lakini kuna ile kwamba unaona mashabiki afu hujui ufanye nao nini. Watu unafika kwenye pale kwenye ukumbi, mtu anakuuliza Zari anakuja sasa hivi, unamjia ndio anakuja. Lakini sasa mengine yanihusu, lakini bwana acha tu yanihusu, mimi sijali. Pombe vipi? Ah, nimechoka. Wala sija hata nimeingia ila ndani sijui la nje. Mimi naona niko la nje tu, la ndani ningekuwa nimelala. Yaani ni ovyo vurugu mat. I swear some comments can piss someone off. I don't know why I'm reading them, but yo. London huku unaweza nikasema alotuleta huku alikuwa anamwangalia sana Zari. Sana sana, like she was too much. Lady was too much over Zari and take care of Zari. Everything ajue Zari ndo kalala. Wengine tukapaka naweza kalala chooni baby hata yani anamwangalia sana the boss baby. Sasa the boss baby alichokifanya mnakijua. Boss baby umefika muda wa show akamwambia wewe ngoja nikucheze wewe. Wewe si unajiona chizi? Unaona mimi ndo queen, wewe nikuonyeshe mimi Queen Elizabeth kabisa nina ukoo wa royo huku. Sijui jamani. Me, I don't, like people say whatever they say, but I feel like she just decided to not coming there. Ameamua tu mwenyewe asije. Kwa sababu hujui mtu amejisikiaje, hujui treatment zao, hujui amekubaliana nini. But what I'm mad of, the show was calling Zari the boss lady or white party, sijui vitu gani. But she didn't come for her fans. And today I talked to her, she said she don't care about fans. So I'm like, Zari, that is wrong. Even she see this video now, that is wrong. And she said she didn't get paid. I saw the money. Nimeona wakati wanampa hela. I saw. I was there.
And I feel so bad because I wish I could perform in London jamani. Nimetoka Keko Kurasini. Mtu nimekulia miguu ya kuku, viazi vya kuchemsha, miogo. Nakuja London alafu nakuja ondoka bila show. Ah, ujinga, hatuwezi kuchekea ujinga like kuna ile muda basi fanya kwa ajili ya wenzio, tushapaka makeup, nimeweka vile vidude viglitters kimoja kimoja, wewe ungeniona. Macho hayafunguki vizuri, niko "Zari, where we going, Zari? Zari, can we go, Zari?" And I was like, so narudi shoga napa we narudi kesho mapema, yani narudi na kwa baba na stress kama nipande ungo. Yani kama nipande ungo. Amjui. Yani kama nipande ungo, I wish yani I can do something so I can just be there. Lakini it's scary. Upolani na Baba Levo. Baba Levo sasa mimi mkewe, mbwa wewe nini mniache. Niko serious size. So iko kuna kale kahali kalinikuta jana kama baridi natetemeka hasira dada yenu nanijua tena mdomo nao Kiingereza kipandi inatoka mitusi ya mama yako ya mama yako ah, yani akipandi Kiingereza nishakuwa Gigy Money niko very very aware mnalo. I was like, what is going on? So ash ash Kaka mwenzangu, ila ndani naomba nitoke tu niwe la nje, niende tu nilipoenda. Na.
I go by the name El Nino the Garden Poison Voice. Hii ni Washa Data. Make sure umesubscribe na umetufollow kwenye Instagram page yetu pale.